Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Na moja kwa moja tunaelekea katika Mashariki ya Kati ambapo Israel imethibitisha kwamba imeanzisha mashambulizi dhidi ya Iran na ni katika kile ilichoita ni kisasi baada ya makombora yaliyovurumishwa mnamo Oktoba mosi na Iran katika maeneo ya Tel Aviv na kwingineko katika taifa la Israel. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana juu ya kisasi hiki kilichofanywa na Israel wakati huu. Jeshi la Israel IDF limethibitisha kwamba ilikuwa limeanzisha mashambulizi mahususi dhidi ya shabaha za kijeshi nchini Iran mapema Jumamosi kwa saa za huko. Jeshi la ulinzi la Iran limesema mashambulizi hayo yalitokana na miezi ya mashambulizi ya mfululizo kutoka Iran mnamo Oktoba 1. Iran ilirusha karibu makombora 200 ya balistiki katika Israel. Mashambulizi ya awali yanaonekana tu kwenye maeneo ya kijeshi na sio vituo vya nyuklia vya Iran wala maeneo yenye mafuta. Vyanzo vinasema karibu saa 11 jioni kwa saa za Israel, IDF ilisema imekamilisha makombora yake na dhamira yake ilitimizwa. Ndege yake iligonga vituo vya utengenezaji wa makombora pamoja na safu ya makombora ya uso huko angani na uwezo wa ziada wa angani wa Iran, IDF ilisema. Mashambulizi hayo leo yametokea wakati Israel ikizidisha kampeni yake katika ukanda wa Gaza na Lebanon. Wakati Marekani ikipewa maelezo kuhusu makombora hayo, haikuhusika katika hatua hiyo. Maafisa wa ulinzi wa Marekani walidai kwamba taifa hilo lilifanya mashambulizi na majeshi yake yenyewe. Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken, ambaye amemaliza safari ya kimbunga huko Israel na Saudi Arabia, ambapo pia alijaribu kuipata Hamas na Israel kukubaliana kusitisha mapigano na mivutano ya utulivu ambayo imeibua hofu ya vita katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Marekani pia inatarajia hakuna mabadiliko mengine ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Israel na Iran. Shambulio lililolengwa la kulipiza kisasi la Israel dhidi ya Iran linatarajiwa kuwa la mwisho kati ya mashambulizi ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya nchi hizo mbili, afisa mkuu katika utawala wa Rais Joe Biden alisema usiku wa kuamkia leo. Huu unapaswa kuwa mwisho wa mabadilishano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Israel na Iran, afisa huyo alisema. Kwa kadiri tunavyohusika, hiyo inapaswa kuzima mabadilishano ya moja kwa moja kati ya Israel na Iran. Afisa huyo alisema huu ni mtazamo mkali sana wa Marekani, imewasilishwa kwa washirika wetu katika eneo lote. Afisa huyo alisema Biden na timu yake ya usalama walifanya kazi na Waisrael karibu wiki za hivi karibuni kuhimiza Israel kufanya majibu ambayo yalilengwa na sawia na hatari ndogo ya madhara ya raia, na ndivyo ilivyotokea jioni hii. Katika wito wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wiki iliyopita, Biden alisema shambulio lolote linapaswa kuundwa ili kuzuia mashambulizi zaidi dhidi ya Israel na kupunguza hatari ya kuongezeka zaidi. Afisa huyo alisema, hatutaki kuona hilo likitokea, afisa huyo alisema, akimaanisha uwezekano wowote ambao Iran inaweza kujibu. Chanzo hicho kilisisitiza kuwa Marekani haikuwa na jukumu la moja kwa moja katika mashambulizi ya Israel ambayo yalikuja katika mawimbi mengi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanafikiria kwamba Marekani haiwezi kukwepa katika shambulizi hili la Iran, kwani Marekani ndiyo ambayo maafisa wake walikuwepo nchini Israel karibia siku tatu, na mengi ambayo yamejadiliwa bila shaka ni katika kulipiza kisasi kwa Israel dhidi ya Iran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aliondoka tu siku ya Ijumaa, lakini hata wakati anaondoka, mashambulizi katika ardhi ya Israel yalikuwa makubwa mno. Ni mashambulizi ambayo yalifanywa na Hizbullah, miongoni mwa makundi ya wapiganaji katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, moja kati ya makombora ambayo yalipigwa yalikuwa ni katika uwanja wa ndege wa Gurion ambao pia ndio uliotumika kumsafirishia Bwana Antony Blinken, na ilimlazimu kusubiri kwa muda kiasi ili tu makombora hayo na hatari ambayo ilikuwepo katika maeneo hayo kumalizika. Hata hivyo, Iran imesema itailenga Israel moja kwa moja na Marekani imeapa kuunga mkono washirika wake ikiwemo Israel. Ikiwa Iran itachagua jibu Tuko tayari kikamilifu kujilinda dhidi ya shambulio lolote, afisa huyo alisema. Marekani inamaanisha kwamba wakati huu ikiwa Israel itaamua kulipiza kisasi au kufanya kile ambacho iliamua kwamba ikiwa Israel italipiza kisasi basi mashambulizi yatakuwa ni makubwa mno katika taifa hilo. Ikumbukwe siku ya Ijumaa, waziri wa ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC Bwana Hussein Salami alisema kwamba wakati huu jeshi hilo litakuwa na uwezo wa kuingia hadi katika ardhi ya Israel na kufanya mashambulizi kila upande ikiwa taifa hilo la Israel litaamua kulipiza kisasi. Hayo yote yanakuja wakati ambapo Israel ilikuwa imeanzisha mashambulizi katika maeneo mbalimbali katika Mashariki ya Kati, hasa maeneo ya Lebanon pamoja na Gaza. Inadaiwa kwamba mashambulizi yaliyofanywa na Israel maeneo ya Gaza yameua karibia raia wapatao 70, lakini pia kuna raia wengine 34 wa familia moja ambao waliuawa katika maeneo ya Jabalia huko nchini Palestine katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Na hili pia liliwafanya Iran kuwaambia wanajeshi wa Israel kwamba wawe tayari muda wowote, wana uwezo wa kuingia hadi katika ardhi yao na kufanya mashambulizi makubwa zaidi tofauti na kile wanachokifikiria. Mtazamaji wa The World News, wakati huu hali katika Mashariki ya Kati ni mbaya mno. Kila mmoja anahitaji kuonekana kwamba ana ukubwa katika eneo hilo. Israel kwa muda mrefu imejigamba kuwa ndio nchi yenye jeshi kubwa na ndio nchi ambayo ina uwezo wa kujilinda kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa Iron Dome, lakini pia ulinzi huo unasaidiwa na ule wa THAAD, ulinzi wa Marekani. Na ulinzi huu kwa kiasi fulani unaonyesha udhaifu, kwani makombora mengi yaliyorushwa na Iran zaidi ya 200 yaliweza kupenya katika ulinzi huu wa Iron Dome, na hata baada ya ujio wa THAAD ya Marekani bado ulinzi unaonekana kuyumba kwa kiasi fulani, na inadaiwa kwamba katika maeneo mengi ya Tel Aviv na maeneo mengine ya nchi ya Israel yameshambuliwa mno na makombora ya Iran, lakini pia na makombora ya Wahouthi, hata Hezbollah kutoka Lebanon na hata Hamas nao pia walifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya jeshi la Israel, na hivyo kuonyesha kwamba bado hali ya ulinzi wa anga katika taifa hilo haujakamilika kama ambavyo imeelezwa. Hata hivyo, tusubiri ni nini ambacho Iran wakati huu itafanya baada ya kisasi hiki na kutazama madhara yaliyotokea, nini ambacho kitaelezwa. Lakini kumbukwe, mpaka wakati huu si Iran wala Israel ambayo imeelezea madhara ya makombora ya siku ya Jumamosi. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia tuone ni namna gani Israel imeathiriwa na makombora haya, na kupitia hapa hapa The World News tutakuwa tukikufahamisha. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yaliyotokea kwa siku ya leo, ni kwamba Israel imeamua kulipiza kisasi, imerusha makombora yake na ndege zisizokuwa na rubani na imerusha katika maeneo ambayo yenyewe inadai kwamba ni maeneo muhimu, ingawa Iran inadai kwamba makombora hayo yamerushwa pembezoni kabisa mwa mji na wanasema kwamba bado wanatathmini nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo mtazamaji wa The World News, punde tutakuletea kile ambacho kimeelezwa na Israel baada ya kurushwa kwa makombora haya, na nikusihi tu uendelee kuwa nasi, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu yote haya kupitia The World News.